Ambaye ni Abu Yusuf mtandaoni.
Mtandaoni, si ndio?
Unaogopa kusema ya mkondoni eh?
Mtandaoni inatosha.
Inatosha.
Karibu Mkondoni.
Kwa nini unahofia? Hebu tujuze yaliyojiri huko Mkondoni, kuna nini na nini bwana Abu Yusuf?
Asante mtandaoni. Bana, mtandaoni kuna mengi kweli kweli, lakini kwa uchache tuangazie yale ambayo tuko nao hapa haraka haraka kabla tujarejea huko katika mgodi wa Manzese.
Ndio,
Na katika taarifa ambayo niko nayo mkononi hapa kutoka ukurasa wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, hapa tunamuona Dkt.
ndio,
Pindi Chana ambaye ni waziri wa wizara hii, ambapo alikuwa na hiyo juzi alikutana na mmoja kati ya waendesha baiskeli maarufu kweli kweli baiskeli, huyu ni Mike Lazek ambaye hivi karibuni atakuwa na jambo lake katika mlima Kilimanjaro, na hapa ametuambia kwamba atakimbia kwa muda wa takriban saa 24. Atakimbia kupanda mlima na kushuka. Hiyo itakuwa ni kati ya Septemba na Oktoba mwaka huu. Huyu bwana huyu Mike Lazek na kushuka Kilimanjaro ndani ya saa 24.
atakuwa anapanda mlima na kushuka mlima Kilimanjaro,
Ni moja kati ya mabingwa waendesha baiskeli duniani.
endesha baiskeli.
Yuko kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo katika taarifa hiyo. Lakini Tan Football ama TFF, hawa ni shirikisho la soka Tanzania, wenyewe walikuwa na taarifa mapema kabisa asubuhi ya leo akisema kwamba ligi ya TFF under 17 ama chini ya umri wa miaka 17 inatarajiwa kuanza Aprili 28 katika kituo cha ufundi cha TFF Kigamboni na JMK Park Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa timu ambazo zinatakiwa kuna Ihefu, kuna Young Africans ya Dar es Salaam, Green Warriors ya Dar es Salaam, Jumapili na Jumamosi timu hizi na nyingine nyingi kama ambavyo unaweza kuziona hapo zitahitajika katika usahili wa wachezaji ambao watakuwa wanahusika katika ligi hiyo ambayo inatarajiwa.
Wachezaji chini ya umri wa miaka, kwa hiyo ni Ihefu, Mbeya, KMC ya Dar es Salaam, Transit Camp ya Dar es Salaam, African Sports ya Tanga wana kimanumanu hao, Ruvu Shooting ya Pwani, Simba Sports Club ya Dar es Salaam, Pan Africa ya Dar es Salaam na Mbeya Kwanza ya Mbeya.
Ndio. Ndio. Hao ni Jumamosi na wengine hapo wapo Young Africans.
Okay. Young Africans, Green Warriors wanaonekana, African Lyon ya Dar es Salaam, Azam FC ya Dar es Salaam, Singida Big Stars ya Singida, JKT Tanzania ameonekana hapo,
Karume Youth Center pia wapo na wenyeji JMK Park ambao wote wa Dar es Salaam watakuwepo hapo katika ligi hiyo ya chini ya umri wa miaka 17.
Karume kama ulivyosema. Jambo kubwa hilo, jambo 17.
Azam FC wanatukumbusha kwamba leo wana mchezo ambao utakuwa unawakutanisha na Mtibwa Sugar. Mchezo utachezwa majira ya saa 3 usiku na kama unavyoona hivyo bango lao hili hapo wa robo finali ya Azam Sports Federation Cup, robo finali ya pili, lakini robo finali ya kwanza kwao kwa sababu ni mchezo mmoja, si ndio?
Na huu utakuwa ni mchezo wa robo fainali ya pili. Mchezo mmoja. Ya kwanza tumeshuhudia jana
Tumeshuhudia jana ya Singida
na Singida ameshinda ile mechi eh?
wakiingia nusu finali. Naam.
Ndio timu ya kwanza kuna nusu fainali.
Yeah. Kwa wanasubiri washindi wengine ambao watatokea hapa.
Sawa, ndio
Young Africans mapema leo asubuhi walikuwa wanawashukuru mashabiki wao kwa kile ambacho kwa kujitokeza katika mchezo huo ambao walikutana na TP Mazembe huko ugenini, ambapo ni nyumbani kwa TP Englebert, na Young Africans walishinda kwa bao 1-0 katika mchezo huo wa kombe la shirikisho wakifunga na bila shaka uliona ile taarifa kuhusiana kwamba na hao mabwana wameongoza kundi lao katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho Afrika. Wamewashukuru mashabiki
wamefungana pointi na Monastir, lakini mabao ya kufunga yameweka Yanga juu.
yakawa yameangaliwa. Sawa. Simba Sports Club walipokea kitita chao cha shilingi milioni 5 mara baada ya kutua tu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam.
Ndio
Na kitita hicho kimetoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania, na hii ni kufuatia ahadi yake, kila goli unachukua mzigo, na bila shaka Young Africans nao wakishuka watapewa kitita chao.
milioni 5 wakirudi
Sasa Ally Kamwe alinifurahisha akasema kwamba bwana, kuongoza kundi ni jambo jingine, tungeandaliwa ka milioni 10 kengine kakubeba kakuongoza kundi. Bila shaka tumekwambia kwamba Young Africans waliongoza kundi lao mbele ya Monastir.
Ni vile tu tulisahau kumwambia mama mapema.
Walisahau. Huyu ni Ally Kamwe kupitia na wa Young Africans.
Ni mkuu idara ya habari na maelezo ya Young Africans.
Sawa, tumalize na Benjamin Hodge. Unajua muda nao umetutupa.
Ndio.
Katika michuano hii ya kombe la Afrika ambayo imeisha, nikwambie tu kwamba habari njema, ligi kuu imepanda kwa nafasi 4 zaidi katika vile viwango vya ligi bora Afrika kwa mujibu wa CAF.
Kutoka nafasi ya 11 ambapo wapo Libya mpaka nafasi ya 7 ligi kuu unaiona hapo, na wengine ambao unawaona katika nafasi mbalimbali ambazo zinaonekana hapo. Morocco bado wameendelea kuwa juu, Tanzania imepanda kwa nafasi 4 kutoka nafasi ya 11 ambapo alikuwa Libya mpaka nafasi ya 7 kwa sasa ligi kuu, miongoni mwa ligi bora kweli kweli Afrika. Na kama unavyoona hivyo, tunaendelea, tujipige kifua jamani. Tujipige kifua. Bora kama utaki hivi.
Kama Wakai. Hinjo sijamuona akifanya. Hebu fanya kama Wakai wanavyofanya.
Umesemaje?
Tujipige kifua.
Kifua si hapa nafanya hivi. Au hujaniona?
Sawa bwana, mimi ndo nafunga hivyo mitandaoni kwa sababu ya muda, na bila shaka tulikuwa na mambo mengi, muda umetutupa mkono, na nikukumbushe kwamba mitandao yetu ya kijamii ni Azam TV Sports ukiwa kule Instagram na Facebook, ama andika Azam TV TZ kwa upande wa Twitter, utatupata, taarifa zote ziko pale.
Ni mchokozi bwana. Kabisa.
Mimi ni Abu Yusuf, mitandao yangu ya kijamii inafahamika kama Abu Yusuf TZ, andika hivyo pia utanipata, na bila shaka na wengine pia utawapata.
Huyu ni Abubakar Yusuf, lakini kwenye mitandao ya kijamii anapatikana kama Abu Yusuf. Lazima uwe na majina ya kutafutia fedha mjini. Bwana, tunakushukuru sana Abu Yusuf.
Bwana, shukrani.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.